There are staff members in parliament who are raped in that parliament.
Hii story ya Farouk Kibet imeanza kuleta wasiwasi especially kwa wale politicians ambao ni wa kike, because now wameanza kuogopa kuzungumza mbele ya Farouk Kibet, because Farouk Kibet wakati ambapo hao wanawake wanazungumza pale mbele, after that atakuwa anasimama na kuuliza kama ameolewa ama hajaolewa, apate mwanaume pale. Unaona watu wangu, na pia kando na hiyo anaanza kumshikashika na kuonyesha picha mbaya mbele za Wakenya. So now Gloria Orwoba anajaribu exposing these things, na kuna uhakika wa kwamba hao watu wanafanya mambo mingi pale kwa parliament, na ndio maana Gloria Orwoba anajaribu kutuambia kwa hii video. So guys, ensure my like video, anasema thanks kwa hiyo like yako, and without wasting time pia tunaenda kusikiza Maverick Aoko anajaribu kuambia serikali ya William Ruto kwamba yeye anaenda kurejea hapa nchini Kenya na hataki kuogopa because eti yeye ameendelea kupiga serikali, so eti ataogopa kurejea hapa nchini Kenya. Yeye anaenda kurejea hapa nchini Kenya. Kabla usikize Maverick Aoko, I want you to listen to Gloria Orwoba, kisha tuendelee na Maverick Aoko.
Staff members who work there. Any sexual engagement that is non-consensual, that someone has not put their consent, that they have been backed to a corner, like we have seen our politicians on the platforms being told turn around and they feel the pressure because you know who is this person and everything. That is rape. And I'm telling you, it is happening in parliament. And I'm not going to be quiet. I will speak about it. I mean, what else can they take away? Where I'm standing, I have served a suspension for 6 months. Where I'm standing, I have not been paid my salary forever, you know? Where I'm standing, I have, I don't know how many court cases because of speaking up. Where I'm standing, my own political party does not like the guts that I can stand up and say this is wrong. What else will you take away from me? I know that you're sending me all sorts of signals, telling people to come and tell me that they will finish me. I know that there's a threat to my life. But I also know that there are so many women who are counting on me to keep my head up and to keep speaking the truth in times where many people will be harassed, intimidated, jailed, and even their lives taken away. Innocent Kenyans being shot because they dared to go to the streets to even demonstrate. I know that. So I want to say this to Jeremiah Nyegenye. This is a battle that I will take to the end. Because what happened in parliament to me is just but the surface. The women in parliament are suffering. Take it from me. They are having to do things that they would otherwise not even speak up in public. And so therefore, it is just time to end that culture. I believe there's space for us to politic without all this sex for work nonsense. And if we can go out and fight for the women in the tea farms, in the industries, wherever, we have to start from the spaces that we are in.
Mtazamaji wangu, swala hili si swala ambalo limekuwa ni swala la siku moja, ni swala ambalo limekuwa likitendeka kwa muda mrefu, na baadhi ya viongozi ambao ni wanyonge wameshindwa kujitetea ama wamekosa nafasi ya kuja kuongea in public ili waweze kuelimisha na kufahamisha
It is wrong. I will never conform to it. And so I remain strong. My legal team, thank you, my legal team, for the work that they are doing. We continue to fight the good fight. And as you can see, do I look defeated? I don't think I don't look defeated.
nchi kwa ujumla kuhusu yale ambayo yanatendeka katika nyuma ya siasa.
So if they thought this will bring me down, again, I say it, as I've said it before, bring it on. The only thing that will end me here is that they will kill me.
Baadhi ya viongozi hao ambao ni wanawake wamekuwa wakidhulumiwa, lakini hawawezi wakasema.
And that is a fight that we know we are ready. So in the event
Wengi wamekuwa raped, wengi wamekuwa intimidated, wengi wamenyimwa nafasi kwa sababu ya kukosa kujipeana kimapenzi kwa viongozi ambao wako juu yao.
that I die, I want you to know that these are the battles that I am picking up and I'm fighting because I believe God put me there for us.
Je, mtazamaji wangu, swala hili itaendelea mpaka lini?
So that is the long and short of
Ni lini wanawake watakuwa wakidhulumiwa na kuaibiwa?
Any questions? Domestic staff members are subjected and put to a corner. We have seen politicians of high standing, veteran politicians, being told to turn around so that their behinds can be seen. We saw it the other day.
Mama ako sawa, si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vigelegele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa eh? Utaamka kesho ingine, sio? Atosha, atoshi. Hiyo ndio mambo tunataka kusema.
Sawa, si sawa? Tuweke muziki ya kidogo.
Ako sawa, si sawa?
Lakini wacha niwaambie vijana Ainabkoi habari mzuri, eh? Huyu mama hajaolewa na yeye ako na mshahara, ila anataka tu ni mwanaume mweusi kutoka hapa. Nani ako tayari kumchukua huyu mrembo? Muko tayari? Hebu weka mkono namna hii application. Umeona mambo ni sawa hapa, eh?
Jamani, mimi nawapenda. Mwah!
And I'm willing and I'm ready. And if they thought that is what is going to silence me, that will not silence me, because I know they
I am so exasperated with this Pokot life. I'm living like a rat. I can't even access my social media platforms with ease, all in the name of trying to avoid the Subaru skunks. It's exhausting. Listen, I am coming back to Nairobi to live my life freely and damn the reverberations, because fear is not a cage that I'm willing to be ensconced in, like an animal in a zoo, just because we have a president who studied zoology and is busy treating us like the wildebeest that he went to launch the other day. Having said that, ODM and Raila, msijaribu kuguza Sifuna. Granted, I'm not a member of the party and your issues are your effing business, but I'm speaking because he embodies the kind of leaders that Kenya not only needs, but also wants and deserves. Leaders who do not see youth as tools to be used to cause chaos, to fill rallies, to chant slogans, and as ballot zombies. He bespeaks of a generation that acknowledges that Kenya is our country and power resides with the people. Thus, it behooves us to fix it. His audacious, eloquent defiance is indicative of my ilk and million others who believe that MOUs and coalitions and career politicians is not the panacea to what bedevils this country. Rather, Kenyans from all length and breadth need to coalesce towards the common goal, which is to salvage our country from abyss and impunity. Because hata mkimtoa, with whom are you going to replace his mind? That armed robber, Gaucho, or the street urchin, Omosh 1 hour? ODM, true, and its ranks are known to sideline young progressive minds. Their party leader has a penchant for nitwits, lackeys, intellectual dwarfs, retards, drug dealers, fornicators, and briefcase merchants. You just have to look at the ilk of Aladwa, Junet, Wanga, Joho, and there you have it. It's the caliber of Babu and Sifuna who are still giving that party some panache, some verve, some oomph. And by the way, Sifuna, I hope your sentiments are stemming from conviction and that you're not being used to test waters for 2027. Others are even insinuating that it's because ulinyimwa CS, which is neither here nor there. Hata mi naambiwanga nalima Ruto because alininyima kazi. Which brings me to the most salient message of this video. Raila Odinga, we are tired of your conmanship, sorcery, wizardry, and political chicanery, all in the name of father of democracy. For years, you've forged this, savior-like God deity syndrome. That is why tumeishi kuambiwa, if it was not for Raila, if it was not for Raila. You hoodwinked our grandparents and our parents with your Nyayo Chamber sob stories, which no one can even corroborate. When other admissible facts actually state that you sneaked out of Kenya through Uganda while wearing a buibui to Norway to hide there, only to return to negotiate with Moi during your first handshake. And when we say some of these things, you tell, Raila is the reason why you enjoy freedom of speech. When? Where? How? Did he invent speech or freedom or social media? Or is he the one that wrote the 2010 constitution that guarantees my freedom of speech? Granted, he might have agitated for multipartyism and that new constitution, but there are other significant figures who played a lofty role, but they are not here holding us by our necks every time we cast aspersions at their betrayal. I mean, that diabolical liar has danced on the graves of innocent people and swam in blood of innocent people for far too long. What do you mean, father of democracy, when it's actually him who plotted the 1982 coup against Moi that saw Uncle Chuka, sent to the gallows? Father of democracy, when he actually planted chaos in his own father's party that is now being held by a man who is beaten by his wife. I mean, his penchant His inclination, rather, towards shaking hands with the devil to sanitize them in the name of stability is nothing but frivolous hogwash, absolute poppycock. That serial betrayer has never wanted to be the president of this country. He's been using vying and his almost maniacal following to maneuver his way into power so that he can enjoy the trappings of the same without the responsibility of the same. Look at how he has turned Luo, a once respectable community that churned the likes of Argwings Kodhek, Tom Mboya, Ouko Taya, Obama Senior, into buffoons today known for throwing stones, sleeping in stadiums, collecting aids like his trophies, all while camouflaged under Ohangla, Jawa, big grammar, and fancy lifestyle, when we cannot boast of even a single industry. When he was given charter the other day, he took it to his Kisumu home at Riyadh, instead of giving it to Tom Mboya so that South Nyanza can enjoy another university apart from Rongo. And you find that it's those South Nyanza fools who are busy sleeping in stadiums. Don't get me started of how he has commercialized and merchandised ODM into a family business where nominations and tickets are being given to puppets and the highest bidder. That is why Luo Nyanza is full of educated fools, sycophants, imbeciles, cunts like Opondo Kaluma. I am just getting started. Meanwhile, I stand firmly with Candace Owens. This issue of politicians intimidating influencers and bloggers with lawsuits, it won't work. Brigitte Macron has a penis. Full stop.
Nataka kusema hapa maneno kuanzia chini mpaka juu. Chairman, unisamee kidogo, kwa maana nimesikia Musalia amekuja hapa ameongea maneno kwa Seth Panyako, na mimi nataka nimpatie majibu. Si namna hiyo? Tuna mtu mwingine anaitwa Faruku, mtu aendi shule hajasoma, amekuja hapa, nataka niambie nani ampee kiti ya kuja hapa Malava kwanza kuongea na sisi. Mmejua Faruku ni hapa kwao, si ni Nandi? Kama huko hapa mtu wa Faruku umesa mahindi, kama huko hapa mtu wa Musalia umesa mate. Nataka kuweka hapa sijui ni nini, ngoja kidogo. Haya, habari yenu ndugu zangu. Kwa majina naitwa Wycliffe Chikamai, mtoto wa Papa Wandika, na majina yenye naongelea naitwa Kabakali au naitwa Mwalati, namna hiyo. La kwanza nataka mniulizie mtu mwingine alikuja hapa kuuliza kura. Hata hivi vitu mikuacha mimi nitasema. Mtu mwingine alikuja hapa chini akauliza kura, anaitwa Manyaza. Tuna watu wenye wamekufa hapa. Tunasuku Manyaza amekuja matanga. Na mbona Manyasa akipata kura inataka kwanza anatoka Uganda anakuja hapa. Manyasa ni watu wa Kenya au wa Uganda? Nikisema uongo, mimi ndio hiyo. La pili, nasikia hapa tuna mtu mwingine anaitwa Ryan. Ryan baba yake amekufa. Fui, sema hiyo kitu bwana. Sema. Sema hiyo kitu. Ryan tangu baba yake amekufa, amemaliza miaka 5. Kama baba yake amekufa unaweza rudisha mama yako. Nikisema urongo, Ryan kama yeye ni mwanaume, tunataka kuja akalisha mkutano kama huu, tuone Ryan ni nani. Baba yake alikufa, anasema nafanya kazi ya baba yake alifanya. Hapa ghorofa hapa Malulu amejenga hapa ghorofa. Ryan anataka kufanya mambo ile Malulu alifanya, amekosa kumjengea hapa ghorofa, tena kuja hapa kumtanganya nini? Nikisema uongo, mimi ndio hiyo. Ngoja. Tuna mtu mwingine mwalimu anaitwa Kangwana, mmemjua? Hapa shule imeisha, mabati iko juu au iko chini? Kangwana kama yeye Malulu alimpea pesa ya kuja kutengeneza shule, hii shule yenye imeisha. Na Kangwana kura yenye anataka ni ya mama yake au ya baba yake? Ndugu yake walichuzi amepata sub chief. Bana beru baretsa mikasa chibili muntu. Ne Kangwana wakulisole nyange kura yetsakanda mwinone sukulu. Nibenga Kangwana sala njesho. Tuna mwingine huko anaitwa Mwanambuda kweli. Enyo malua mumbashe mune gorofa. No mwana Malulu na mubirangari ndetsa khola ka papa yakhola shilingi 100 khola abandu kumwanda nikekemole nyanga. Ekura ya wina. Seth Panyako ndio kura. Mwanambulanga. Hii nataka kuuliza Musalia Mudavadi.
Ambapo Musalia amekuwa kwa serikali miaka yote. Musalia amekuwa hapa jana anasema ati anataka kuweka hapa mtu Malava. Mtu mwenye Musalia anataka Malava. Musalia amejenga Malava choo. Au ameweka hapo nini? Ila mnaweza tusema Musalia ni mtu wa maana. Kama Musalia ni mtu wa maana, anemsia kwake ana mbunge kuko katika bunge. Kama nasema uongo, nataka Musalia Junior leo unijibu. Kama wewe ni mtu wa maana, Malava umetufanyia nini? Nikisema uongo, miti ndio hiyo. Mmeona kweli? Mnasema ukweli? Nataka hii. Sikiliza. Mtu mwenye anaitwa Faruku. Mnasikia huko nyuma? Mtu mwenye anaitwa nani? Faruku. Faruku nataka kujua ameenda parliament gani? Faruku alisoma shule gani? Ndiye amepewa hiyo kiti ambapo hako sahihi. Kama Faruku alisema nataka hapa ujina karatasi wamempea ya muisi hii. Tunataka watu wa corruption waende waangalie Faruku. Atuambie karatasi yake alifanyia mtihani, ya Andanje ndiye amemfanyia mtihani. Anasema anatuletea hapa Andanje. Mtapea Andanje kura. Andanje, ukienda kwa shule unataka kuingiza mtoto unamlipa 10,000. Kama nasema uongo, Andanje kuja hapa nijibu, miti ndio hiyo. Hiyo wacha. Hii ya Faruku. Si ndio hiyo? Faruku Kibet, si namna hiyo? Kama nasema uongo akuja hapa nijibu. Faruku, wewe base. Abantu basatsa bantu. Enywa bashere ulile. Bandu basatsa bantu. Unaweza kuwa na bibi yako kwa nyumba. Wewe una bibi yako kwa nyumba. Alafu wakuletee bwana mwingine kwa nyumba yako. Wewe ulale huku mwisho na huyo mtu mgeni alale na bibi yako huko nyumba. Unaweza kubali? Faruku anakuletea mtoto Malulu, nimbe yanga sare jesu. Omundu wano bari Ndakwa. Enyo bana befu mwana onyanya lokutilwa aredo museli. Ewe noliye musiya aboywe. Nenda kwekura shina ala khaba ngano mwana wa bana botanga museli. Barwalo basheni wa imbaraka. Mheshimiwa ndenyango chodere omwana wanga Ndakwa chocheresie. Otoa huyo mtoto kwa seli arudi nyumbani hata baba yake anakutaka. Nimbe yanga sale jesu. Bandu barulanga West Kabras. Walenyanga mheshimiwa akienda parliament. Si namna hiyo? Mheshimiwa, la kwanza hii sub-branch ya Malava tutagawa mbili. Na tunataka ujengee watu hapa, watu wa chini au wajengee ofisi. Ukiingia bunge, ofisi wapi? Shikute. Hao watu wasitembee wakienda wapi? Juu. Kwa maana wewe utaweza. Wewe unaona ubeyi. Ne iba Ndakwa anyala khunyala akenako. Ne musiye anyala okhayo khumbakha ofisi. Nimbe yanga Ndakwa sala njesho.